Habari, karibuni tena wapenzi watazamaji wa MOI TV, karibuni katika kipindi chetu cha Health Matters. Mpo pamoja nami mtangazaji wenu wa leo Dr. Consolata Shayo, na leo tunawaletea kuhusu mambo ya lishe. Tutajifunza kuhusu ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha. Tutakuwa na mgeni wetu wa leo anaitwa Hadija kutoka kitengo cha lishe hapo Taasisi ya Mifupa MOI. Karibu sana Hadija.
Asante sana.
Aha. Naomba nikuulize, nini hasa maana ya ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha? Yaani nini maana yake? Hebu tueleweshe.
Okay, asante sana. Ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha ni sentensi mbili au vitu viwili ambavyo vinategemeana. Ukiongelea ulaji unaofaa, hukosi kuongelea mtindo bora wa maisha. Na ukiongelea mtindo bora wa maisha, humu ndani hukosi kutaja ulaji unaofaa. Sasa ukichanganua kitu kimoja baada ya kingine ni nini? Kwamba tukianza na ulaji unaofaa, ulaji unaofaa ni ule ambao unatokana na kula chakula mchanganyiko, wenye kiasi cha kutosha, wenye virutubishi mbalimbali kwa uwiano ambao unatakiwa. Na hapa lazima uzingatie jinsia ya mtu, umri wake, kazi ambazo anafanya, na hali ya afya yake. Ukizingatia vitu hivyo, utakuwa umezingatia ulaji unaofaa, ambao vitu vingine nitakuja kuvielezea hapo mbele. Lakini kuna swala zima la mtindo bora wa maisha ni unazingatia mtindo bora wa afya, ambao unakuweka uwe mbali na matatizo ya afya na vile vile kuepukana na maradhi yale ambayo tunasema magonjwa ambayo hayaambukizi, yale ambayo yanahusikana moja kwa moja na matatizo ya ukosefu au ongezeko la lishe.
Kwa ukisema kwamba kwenye ulaji unaofaa kwamba ni virutubisho na katika umesema kuna namna umetia mkazo kwamba ni virutubisho fulani katika wastani unaotakiwa. Kwa katika sahani yangu sasa, ili niweze kujua kwamba huu mlo wangu ni unaofaa, ile sahani inatakiwa iweje? Kwamba niwe nimeweka maharage mengi, sijui mambo ya protini mnaita, yani hebu tusaidie kuelewesha kunyambua hilo ulilolisema.
Okay, asante sana. Katika kunyambua hilo ambayo nimesema, nilisema lazima sahani yako iwe na vyakula mbalimbali, vyakula mchanganyiko. Hapa tunajumlisha makundi matano ya chakula.
Sawa.
Vyakula vile vya kuongeza nguvu, tunasema vyakula vya wanga au kwa lugha ya wenzetu wanasema carbohydrate. Alafu kuna vyakula vya kujenga mwili, kwa Kiswahili tunaita utumwili au protein kwa lugha ya kigeni. Alafu kuna vyakula vile ambavyo vinatuongezea vitamini na madini. Hivi tunavipata hasa kwenye vyakula vya matunda, mboga mboga. Na vile vile kuna vyakula vile vya kuongeza nguvu zaidi ambavyo vinatokana na sukari, mafuta na asali. Sasa kuna vyakula vingine niseme au vitu vingine ambavyo hatuweki kwenye makundi ya vyakula, lakini vinakuwa ni muhimu sana katika kutengeneza sahani yetu, ni vyakula tunasema makapimlo, roughages. Hivi vyakula ni muhimu sana kwa sababu vinatusaidia kuwa na afya bora, kupunguza uzito, kula chakula kiasi, kuondoa taka mwili. Kwa hiyo ni sio kwenye kundi la chakula, lakini ni muhimu sana kwenye vyakula vyetu. Vile vile kuna maji. Maji nayo ni muhimu sana kunywa, kwani maji yanasaidia kufanya chakula kisagwe mwilini, kifyonzwe na kuondoa taka mwili. Hizo ni baadhi tu ya kazi za maji. Sasa unavyosema naiumbaje sahani yangu?
Hapo sasa hebu tusaidie hapo.
Sasa kuna ile Okay, kuna ile sahani ambayo unaiumba, tunasema kama nilivyosema awali, chakula ambacho unakula kinategemea na kazi yako, umri wako, hali yako ya lishe. Lakini uumbaji wa sahani ya mtu mzima mwenye afya njema kabisa, afya bora kabisa, tunasema sahani ambayo unaiumba angalau nusu ya sahani iwe na chakula ambayo inatokana na mboga mboga. Pale kuna mboga mboga tunapata kile tunasema makapimlo hapo. Sawa. Kwa hiyo nusu yako ya sahani ukichora ile sahani yangu, sahani yangu ndo hii. Ile nusu ya sahani angalau tunasema inatokana na nini? Na mboga mboga. Sawa. Na ile robo moja tunasema inatokana na vyakula vya kuongeza mwili.
vya kujenga mwili, na ile robo nyingine vyakula ambavyo vinatufanya tupate nguvu, vyakula vya wanga.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo sahani yako unakuwa umeichora vizuri na unakuwa unagawa kidogo kidogo unavyokula chakula chako.
Sawa.
Sio lazima chakula unakula nasema nakula mlo wangu mmoja wa asubuhi ndo nimemaliza kabisa.
Ehe, tusaidie hapo.
Hapana. Sawa eh? Kwa hiyo chakula unavyokila, angalau kile chakula unakigawa. Tunakulaga mara tatu: asubuhi, mchana na jioni.
Sawa.
Ndio hivyo eh?
Sawa. Ndio.
Sasa hiyo ni kwa kawaida kabisa. Lakini kuna wakati unahitaji kuongeza baadhi ya vyakula. Tunasema asusa, milo ile midogo midogo ambayo tunasema haushibi sana na ambayo haikuongezei kiasi cha nishati lishe kupita kiasi.
Kama nini hapo? Hebu tupe mifano.
Hiyo milo midogo midogo ni kwanza ni ile milo ambayo inaliwa katikati ya milo mikuu.
Yaani maanake kama nimekunywa chai asubuhi kabla sijala mchana hapa katikati hapa.
Hapa katikati. Na kabla ya mchana na jioni hapa katikati.
Sawa.
Sasa milo hii unaweza ukala labda maziwa, maziwa iwe fresh au maziwa ya mtindi, sawa.
Sawa.
Unaweza ukala tunda, unaweza ukafanya vegetable soup, supu ya mboga za mboga mboga, sawa.
Sawa.
Unaweza ukala dafu, unaweza ukala jamii ya karanga karanga hizi, sawa, korosho, almond, mbegu za maboga, vyote hivyo ni nini?
Okay. Korosho. Sawa.
Ni zile hasusa.
Sawa.
Hazikuongezei kiasi cha nguvu joto nyingi au calories nyingi, wakati huo huo hazikufanyi ushibe kwa kiasi kile sana. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri kupata ile milo midogo midogo kulingana na jinsi ambavyo utashauriwa.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa. Sasa asante sana. Kwa hiyo nusu nzima, kama mnasikia, nusu nzima ile sahani iwe ni mboga mboga.
Ndiyo. Kabisa.
Alafu kuna wanga hapo, kuna protini kidogo, umesema kuna jamii ya mafuta. Sasa je, nile saa ngapi? Mfano sasa, kwa sababu tunaongelea mambo ya mtindo bora wa maisha, sababu ulaji unaofaa sasa tumeona iwe hivyo, lakini je, kwenye kula sasa, je, nile saa 6 mchana ndio iwe chai yangu, alafu cha mchana kiwe saa 10 jioni, au kama kazi yangu ni nzito, mimi nimemaliza kazi yangu labda saa 5 usiku, sasa ndo cha usiku. Yaani hebu tueleweshe sasa hapo, nile muda gani unafaa kuitwa muda wa kifungua kinywa, na muda gani unafaa kuitwa muda wa chakula cha mchana, na muda gani unafaa kuwa chakula cha jioni, na nikipitiliza je, kuna madhara gani?
Asante sana. Sasa kama nilivyosema awali, sahani hii tuliyoiumba ni kwa yule mtu ambaye ana afya salama, hana matatizo ya kiafya.
Sawa.
Sawa. Sahani hiyo tunaweza ikabadilika kulingana na afya yule mtu. Sawa eh? Sasa unavyosema ale muda gani, labda chai asubuhi, ale muda gani chakula cha mchana, ale muda gani chakula cha jioni.
Sawa. Ndio.
Tunashauri baada ya kuamka angalau ile ndani ya saa 1 pale huo ushapata kifungua kinywa.
Nikiamka saa 11 alfajiri mama.
Ukiamka saa 11 alfajiri, sasa hapo inategemea.
Ehe. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kama kuna mwingine anaweza kula mapema saa 12 atakula.
Aha.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Ehe.
Ehe.
Kuna mwingine anaamka saa 12 angalau saa 1 ushapata kifungua kinywa.
Sawa.
Umeona? Sababu pale unajua usiku unavyoenda kulala unakuwa kama umefunga kwa muda fulani. Ile kifungua kinywa ndo ule mlo ambao tunasema unakupa mbele kuna kuweje. Sawa? Yani utakula nini baadaye, utakaa utafanya kazi gani baadaye.
Sawa.
Kwa hiyo unaofungua kinywa ile asubuhi mapema inakusaidia wewe kutengeneza mwili wako, kuandaa mwili wako kwa ile siku nzima ya siku.
Sawa, sawa.
Sawa eh? Ehe. Na chakula cha mchana tunasema angalau upite masaa 6, sawa, baada ya kula ile breakfast unaweza kupata chakula cha mchana.
Sawa.
Na chakula cha usiku tunasema usichelewe sana kula chakula cha usiku. Yaani ule angalau masaa 2 mpaka 3 kabla ya kwenda kulala. Sasa na cha kuongezea pale kwenye ulaji unaofaa, kuna vitu vya kuzingatia. Ukiacha hiyo makundi yote ya chakula ambayo tumesema makundi yetu kama hivyo ambayo nilikuwa nimeshataja hapo awali, ambao tunaenda kutengeneza mlo kamili, sawa.
Sawa.
Sasa Kuna vitu vile vya kuzingatia vingine kwenye huo ulaji unaofaa. Vitu gani hivyo vya kuzingatia? Kupunguza matumizi ya baadhi ya vyakula. Sawa, eh? Kama matumizi ya sukari, matumizi ya chumvi, matumizi ya mafuta. Sawa?
Sawa.
Sasa mwingine atasema nitapunguza kwa kiasi gani? Sababu matumizi yangu mimi ya sukari, matumizi ya ndugu mtangazaji hapo yako yanatofautiana.
Ni kweli.
Sasa mimi nipunguze kwa kiasi gani haya matumizi ya sukari, ya chumvi, ya mafuta?
Ndio.
Tunashauri kwenye matumizi ya kwa mfano chumvi. Chumvi tunashauri upate angalau kijiko hiki kimoja cha chai level, tunasema flat, kwa siku nzima.
Hiyo ni chumvi?
Hiyo ni chumvi.
Kijiko kimoja
cha chai kiwe level.
Sawa.
Sawa, eh?
Sawa.
Kwa siku nzima.
Kijiko cha chai.
Kijiko cha chai.
Aise.
Au gramu ngapi?
Sawa.
Gramu 5.
Sawa.
Lakini sasa tunasema ili uwe katika sehemu nzuri sana kutopata magonjwa ambayo yanaambukiza, sababu ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha, vyote hivi tunaenda kupambana na magonjwa, hasa magonjwa ambayo hayaambukizi, ambayo yanahusiana na nini? Na lishe.
Sawa.
Sasa ili iwe sehemu nzuri zaidi, tunashauri upate angalau nusu ya kile kijiko kwa siku, kijiko cha chai.
Ndugu wasikilizaji, tunaongelea kijiko cha chai. Kijiko cha chai kwa siku ndo iwe wastani wa chumvi ambao unatakiwa kuipata au kuitumia ndani ya siku hiyo. Na hapa Hadija anatuambia hata ikibidi nusu ya kijiko cha chai. Hebu jitafakari afu jithamini wakati tunaendelea kusikiliza.
Sawa sawa, vizuri zaidi. Sasa kuna baadhi ya vyakula unaweza ukala afu usijue unakula chumvi nyingi.
Ndio.
Sababu chumvi kuna madini yale ya sodium, nayo inaongeza chumvi, sawa?
Sawa.
Chumvi, sehemu ya chumvi, sawa? Kwa hiyo vyakula kama vyakula vya kusindika na chumvi nyingi, ukiepukana hivyo utakuwa umepunguza kiasi cha chumvi ambavyo unazila.
Sawa.
Kuna vyakula kama sausage, vyakula ambavyo labda samaki wamesindikwa, vyakula vya makopo vingi vinakuwa vimeongezewa chumvi kwa ajili ya nini? Ya usindikaji. Sawa?
Sawa.
Kuna chumvi ya kuongeza mezani. Sawa, eh? Tuna ile tabia mtu unachukua yai, unachukua chumvi umeweka mezani, tunatoeza, tunasema kwa Kiswahili, unaweka mdomoni.
Sawa.
Pale kuna mahusiano makubwa sana kula chumvi kiasi kingi. Sawa, au umechukua embe, unachukua ile chumvi ya mezani.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tunasema tushauri sana sana chumvi ya mezani ile. Labda kwa kuna shida tunasema angalau uongeze madini chumvi kwenye mwili wako, tunaweza kushauri angalau kiasi chumvi kidogo unaongeza kwenye chakula.
Sawa.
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 Na baadhi ya vyakula, viungio vya chakula hasa tunasema vinaongeza ladha bila kujua kama vinaongeza matatizo kwenye mwili wetu. Kwa mfano kuna wanawake wengi au wamama wengi tunatumia sana Ajinomoto. Kuna ile soya sauce. Vinaongeza ladha ya chakula, mbwembwe kwenye chakula, lakini si nzuri kiafya.
Inaongeza mbwembwe kwenye chakula. Ndio. Aisee. Sawa sawa.
Hapo kwenye swala zima la nini? Swala zima la chumvi. Tuende kwenye swala zima la sukari. Tunasema hasa hii sukari ya kuongeza. Sukari ya kuongeza kwenye chakula. Sawa, eh? Sukari sio mbaya sana kwenye mwili kwa kiasi kile ambacho kinafanya nini? Kinatakiwa.
Sawa.
Lakini vile vile lazima uangalie hali yako ya afya. Kuna mwingine tunamzuia kabisa kutumia sukari. Atatumia sukari pale ambapo inafanya nini? Inabidi. Kwa hiyo sukari unapunguzaje? Kwanza kabisa tunashauri upunguze sukari ile ambayo unakoroga kwenye chai au kwenye vyakula vyako. Sawa, eh?
Sawa.
Ehe. Na kingine, usipende sana kutumia matunda ikiwa kwenye hali ya juice, kutengeneza juice. Sawa, eh? Sababu pale unapotengeneza juice unakuwa unatoa yale makapi mlo, inabakia sukari inakuwa wazi tu, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo na kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza sukari kwenye ile juisi ambayo unaitengeneza.
Sawa.
Kwa hiyo ni vizuri kutumia tunda kama tunda. Juisi pale kwa hamu sana au panaposhauriwa, sababu kuna kwa mfano sisi hapa tuna wagonjwa wetu wengine, umeona, amelala anatumia mpira, anahitaji na yeye kula tunda kama mtu mwingine.
Ni kweli.
Utampaje tunda lile? Itabidi usage juisi.
Umeona?
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo tunasaga juisi pale inapotakiwa, na lakini mara nyingi tunashauri sana sana kula tunda kama nini? Kama tunda.
Kama tunda.
Ehe. Na angalau tunasema basi kwa siku sukari ambayo unaitumia isizidi 10% ya mahitaji yako ya nishati lishe kwenye mwili. Sawa eh?
Sawa.
Hapo tunaongelea kama gramu 50 hivi kwa siku, ile sukari ya kuongeza. Lakini ili katika sehemu salama kama nilivyoongelea kwenye chumvi, lazima upunguze matumizi ya nini? Ya sukari. Sawa eh? Sasa hapo inategemea, kuna mwingine anataka niongeze uzito, sawa.
Sawa.
Kuna mwingine anasema nataka nipunguze uzito. Kwa hiyo hapo tunamshauri mtu kulingana na yeye ana shida gani ya kiafya.
Sawa. Ya kiafya. Sawa sawa.
Sawa eh? Nikiingilia kwenye swala zima la mafuta, tunasema nako tujitahidi sana kupunguza mafuta kwenye vyakula vyetu. Unavyoandaa chakula, na hapa kuna mafuta aina mbili, mafuta ya mimea na mafuta ya wanyama.
Sawa.
Sasa mafuta ya wanyama mengi sana na rehemu nyingi sana, umeona? Kwa hiyo tunasema unapotumia mafuta ya vyakula vya wanyama, angalau tunasema unapunguza baadhi ya mafuta yale ambayo yanaenda yanaonekana. Kwa mfano, punguza matumizi ya nyama ambayo unatumia. Nyama ile ambayo imenona, nundu. Sababu kuna mishikaki ya nundu vijana wanatumia sana, sio tu vijana, watu wanatumia sana eh. Kwa hiyo nundu unaweza ukapunguza matumizi yake. Alafu mafuta yale ambayo yanaonekana, umechukua ile nyama, unachukua unatoa ile mafuta, sawa. Kwa mfano maziwa, unaweza ukawa unachemsha afu unatoa ile rehemu ile ya juu ile, sawa. Unachemsha, unatoa mara ya kwanza, unatoa mara ya pili, unatoa mara ya tatu, angalau yale mafuta ambayo hayahitajiki kwenye mwili kwa kiasi kikubwa unakuwa unayapunguza, sawa.
Sawa.
Kuku, unaweza kuwa unatumia kuku lakini unatoa ngozi kwenye ile kuku yako kabla ya kwenda kupika, sawa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepunguza kiasi cha mafuta ambayo yanaganda nikiyaweka pale. Lakini vile vile tunahamasisha sana kutumia vyakula vile ambavyo mafuta yale ambayo tunasema yanatokana na mimea, nikiyaweka pale yanakuwa yagandi. Mafuta ya olive oil ni hari kidogo lakini mazuri mafuta ya sunflower, tunasema mafuta ya alizeti, sawa, mafuta ya maparachichi, watu wanakamua mafuta, sawa.
Mafuta ya alizeti, ndio ndio. Ndio.
Lakini kuna baadhi ya mafuta vyakula tunashauri unatumia lakini kwa kiasi kidogo sana. Kwa mfano mafuta ya nazi au mafuta ya palm, tunahitaji michikichi, sawa.
Sawa. Ndio ndio.
Tunasema unatumia kwa kiasi kidogo. Nako kwa mfano mtu mwenye pressure, shinikizo la juu ya damu, tunakuwa tunamshauri usipende sana kutumia nazi usiku, ni wali nazi, mboga nazi, umeona? Tunasema angalau unatumia ile tui la pili, wali nazi, kila kitu nazi, unaona?
Wali wa nazi, maharage ya nazi, samaki wa nazi.
Kwa hiyo ni mafuta ya mimea ni kweli, lakini nayo tunasema sio mazuri sana wala sio mabaya sana. Kwa hiyo unapunguza kiasi ambacho unaenda kufanya nini?
Sawa.
Kukitumia.
Sawa sawa.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa angalau tumepunguza hivyo baadhi ya vitu ambavyo vinatupelekea kupata magonjwa yale ambayo hayaambukizi, ambayo sasa hivi kwa kweli yanakuwa kwa kasi kubwa sana, sio tu kwa watu wazima, hata kwa watoto vile vile. Kwa hiyo wanapata matatizo.
Sabi Hadija, tumeongelea vyote, hebu tuongelee na maji. Kuna wengine bwana, kwa kweli kwa siku hii tu inamtosha, hii kashamaliza hii siku yake imeisha. Je, kwa mtu kama mimi nikisha kunywa maji kama haya kiasi hichi imenitosha, maisha yangu yaendelee, kesho tena asubuhi ninywe hivi tu, siku imeisha? Au natakiwa ninywe kwa kiasi gani maji kwenye hii ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha, ninywe maji kiasi gani kwa siku? Je, niambie kama haya yananitosha ninywe tu haya, siku yangu imeenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa kama nilivyosema awali, maji nayo ni muhimu sana katika kutengeneza mtindo bora wa ulaji wetu, sawa, na mtindo bora wa maisha.
Sawa.
Sasa kuna mwingine ana shida. Kwa kawaida maji tunatakiwa tunywe angalau glasi tunasema 6 mpaka 8, lita 1.5 mpaka lita 2 kwa siku.
Sawa.
Lakini sio unasema mimi toka asubuhi sinywa maji, nachukua saa lita 1 na ikandamiza kwa muda huo huo. Hapana, unazigawa zile glasi. Tunasema kabla ya kula au baada ya kula. Kama nilivyoelezea, maji ni muhimu sana kwenye kufanya kitu kimeng'enywe, kisagwe kwenye mwili wetu na kuchukuliwa na kuondoa sumu kwenye mwili. Kwa hiyo unashauriwa kunywa glasi, yani glasi moja, baada ya muda fulani kunywa tena glasi nyingine, sio kunywa maji mengi kwa wakati mmoja.
Sawa.
Lakini kuna mwingine ana shida labda ya figo, sawa, huwezi kumwambia anywe maji kile kiasi sawa na mtu ambaye hana shida ya figo.
Sawa.
Kwa hiyo kile kiasi chake kinakuwa kinapungua kulingana na kiasi ambacho anatoa taka mwili zile, pata choo kidogo anatoa, ndo kiasi cha maji ambacho tunasema tunaweza kumshauri kula, sawa.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ambao tunasema kuna wataalamu sasa hivi wa lishe karibia hapa tupo, hospitali zingine wapo, umeona.
Mm. Sawa. Mm.
Unapokuwepo angalau unapata ushauri kulingana na mazingira yako na afya yako.
Sawa.
Usikurupuke tu kaambiwa. Kuna mwingine anasema kunywa maji lita 4, kunywa maji lita 3. Unafanya kazi gani? Huko ni mazingira gani?
Ni kweli. Mm.
Mtu ambaye anakimbia anatoa jasho atakunywa maji kwa wingi, sawa.
Ni kweli. Mm.
Mtu ambaye amekaa tu kwenye sehemu, kwenye kiyoyozi, kwenye baridi sana, unaona hata unywaji wa maji unakuwa mdogo. Lakini tunashauri angalau upate ile tunasema standard.
Mm. Sawa.
Usinywe maji kiasi kidogo, kulingana na mazingira yako ambayo uko nayo.
Mm. Mm. Asante, maana hilo lilikuwa kama ni kitu ambacho ni kama mimi mwenyewe nilikuwa nataka kushauri hapa. Asante. Na je, kuna faida gani pale ambapo nikizingatia ulaji unaofaa na mtindo mzuri, sasa mtindo bora wa maisha, napata faida gani mimi kama msikilizaji au ndugu yangu atapata faida gani sasa?
Sawa sawa.
Mm.
Kwanza kwa kuongezea hapo, niliongelea hasa kwenye ule ulaji unaofaa, kwenye mtindo bora wa maisha.
Mm-hmm.
Kitu kimoja cha kuzingatia ni ulaji unaofaa ambao nishauelezea.
Mm. Mm.
Sawa. Kitu kingine cha kuzingatia, lazima upunguze matumizi ya pombe. Sawa eh?
Hapo hapo.
Karibu.
Eh. Yaani hapo hapo endelea kutukazia tuelewe yani.
Ndio,
Mm.
Tunashauri angalau punguze matumizi ya pombe. Kama ni ule mnywaji wa pombe, tunajua uwezo ukatoka leo ulikuwa unakunywa bia 10, tukwambia basi kesho usinywe kabisa bia.
Mm-hmm. Sawa.
Sawa.
Mm. Sawa.
Tunasema angalau punguza matumizi yale ya bia.
Mm-hmm.
Kwa kawaida tunashauri angalau mtu apate mili 500 bia, hizi chupa hizi mbili tu kwa siku. Sawa.
Miezi 500.
Mili 500.
Mm-hmm.
Au kama ni wine angalau mili 250 au 200.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na kama zile ni pombe zile kali, wanasema kile ki glass, kile kishot wanaita kidogo, kwa hiyo ni kwa mwanaume.
Mm-hmm.
Lakini kwa mwanamke angalau iwe nusu ya kila kitu ambacho nimekitaja hapo.
Sawa. Kwa mwanamke anywe glasi moja, anywe bia moja.
Sawa. Nusu ya kila kitu ambacho nimekitaja hapo.
Aha, okay, sawa, sawa.
Lakini ukiweza kuepukana na bia na vilevi unaweza ukaacha, sio mbaya, sawa.
Sawa. Mhm. Ndio.
Na vile vile matumizi ya tumbaku, madawa ya kulevya, sawa, yanaharibu sana mapafu yetu, yanaharibu mfumo wa ulaji wa chakula, sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunasema epukana sana matumizi ya tumbaku, madawa ya kulevya.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hivi kuna kama fashion tumesema shisha tunaita, Vijana wanavuta sana shisha, naona kama mimi ndo wa mjini tena, ndio nishaingia mjini nipo.
Mm, mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo matumizi hayo sio mazuri, hayazingatii ulaji, mfumo bora wa maisha.
Mm.
Vile vile tunashauri ufanye mazoezi, angalau mwili ushughulishe, usiwe na mtindo maisha bwete tunasema, mtindo bwete wa maisha.
Mhm. Mm.
Yaani mimi nikishakula nimekaa.
Mm.
Na sasa hivi sana jamani, tumerahisishiwa sana maisha. Mimi nikitoka hapa sina usafiri, nitakuta bodaboda hapo nje imekaa. Naenda tu hapo Kariakoo.
Mm.
Badala angalau hata niseme nipate muda mzuri wa kutembea, nifanye mazoezi, nitachukua bodaboda nitalipia.
Mm, mm, mm. Mm.
Sawa? Kwa hiyo angalau ushughulishe ule mwili wako, mwili upate kushughulisha, Tuna changamoto ya muda wa kufanya mazoezi.
Sawa, sawa. Sawa. Mm.
Kwa mfano sisi wafanya kazi, mtu anasema mimi sina muda wa kufanya mazoezi.
Sawa. Mm.
Lakini unatoka hapa sehemu ya kutembea, unachukua bodaboda, unachukua sijui gari unapanda. Sawa?
Mhm.
Tuna lift hizi ambazo tunazitumia.
Mm, mm.
Unaenda ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tumia basi ngazi, unaenda unapanda lift.
Mhm.
Unaona? Kwa zile kazi ndogo ndogo tushughulishe mwili. Kazi za nyumbani pale, Kuna bustani, una bustani ya maua, una bustani ya mboga mboga, Shughulisha mwili wako, sio kile kitu umekaa pale nyumbani kama mwanamke unasema dada, leta hiko nisogezee.
Sawa, sawa. Mm.
Nisogezee basi, sababu dada yuko pale, hata mwili unafanya nini? Unakuwa ushughulishi. Kwa hiyo tunashauri angalau kwa siku kwa watu wazima angalau kupata nusu saa ya kufanya mazoezi wiki nzima.
Sawa, sawa. Mm. Sawa.
Na kwa watoto wetu sasa hivi jamani, hili janga linakuwa jamani, watoto wetu sasa hivi watoto wanakuwa na miili mikubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto sio sema Ni mnyime baadhi ya vitu kula, sababu yule anakuwa. Ukuaji wetu unategemea na umri na urefu wetu, unaona? Kwa hiyo huwezi kumbana baadhi ya vitu, yule mtu anaenda akadumaa.
Sawa.
Lakini basi tunawapa vitu gani? Wafanye nini? Wawe basi hata active, wafanye mazoezi watoto. Watoto sasa hivi akikaa hapo unamsahau, eh? Watoto sasa hivi wanajua simu, mtoto anashika simu nusu. Yaani unamsahau kabisa, masaa 2 yupo kwenye game. Umeona mtoto kula yuko kwenye game. Watoto wanaangalia TV muda wote. Toka asubuhi mpaka jioni mtoto kwenye TV anakaa. Hapati muda wa kucheza. Wakati mtoto anatakiwa angalau apate hata saa hii moja kwa siku, apate kurukaruka, ile kurukaruka kaenda hivi, inamsaidia mtoto hata kile chakula ambacho anakula anakuwa anafanya nini? Anakitumia. Sasa hivi watoto wanachukua magari nyumbani. Anatoka gari school bus imefika, katoka nje. Ameingia kwenye gari ameenda shuleni. Afika pale darasa hilo hapo kaingia. Akaingia nyumbani kala. Kutoka kula ameangalia TV. Atoka kule TV labda kashika simu. Hapati muda wa kucheza, hapati muda wa kufanya mazoezi. Unaona? Kwa hiyo tunashauri angalau watu wapate muda wa kufanya mazoezi, watu wapate muda wa kucheza, sawa?
Sawa sawa.
Wanakuwa wanafanya nini? Wanashughulisha miili yao.
Sawa.
Lakini vile vile kama kuna hapo awali nilielezea tupate muda wa kupumzika usiku. Kasema unavyozidi kuchelewa kula ndio unazidi kuchelewa kulala vile vile. Sawa?
Sawa sawa.
Tupate muda wa kupumzika angalau kwa watoto masaa 8, sawa, 9 inategemea na umri wake.
Sawa sawa.
Kwa watu wazima masaa 7 au 8. Inategemea na umri ambao mtu ambao anapata.
Ndio.
Kwa hiyo utaepukana na ukifuata ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha, utaepukana na nini? Na utapiamlo wa aina zote, uliozidi na uliopungua.
Sawa. Ndio, ndio.
Sawa? Vile vile utaepukana na magonjwa haya ambayo hayaambukizi. Sawa? Tunasema diet related non-communicable diseases kwa lugha ya kigeni, kwamba magonjwa haya hasa hasa chanzo kikubwa ni huo mfumo bora wa nini?
Sawa.
Mfumo bora, mtindo bora wa maisha.
Mtindo bora wa maisha.
Sawa?
Ndio.
Na kingine itakuepusha kuwa hospitali mara kwa mara. Hiyo hospitali pale inakubidi, sawa?
Sawa sawa.
Ambapo unaweza kuzuia, basi uweze kuzuia, sawa?
Ndio.
Magonjwa kama ya kisukari, magonjwa kama ya shinikizo juu la damu, unaona?
Sawa sawa.
Unaweza ukazuia kupata mtindo bora wa maisha.
Asante sana Bi Hadija. Jamani, naamini tumepata vitu vingi sana katika kipindi cha leo. Mambo ya kula chumvi, hii ya chumvi lazima mimi niibebe. Chumvi kijiko kimoja cha sukari kwa siku. Lakini tukaambiwa mambo ya sukari, mambo ya mafuta, mambo ya sahani inavyokuwa. Hebu sasa una kipi cha mwisho cha kutuambia ili tuondoke hapa tukiwa tuna kipi kile ambacho cha mwisho, kwa sababu cha mwisho ni kizito kile. Hebu tuambie cha mwisho.
Sawa sawa. Ambacho naweza kusema kwa watazamaji wetu ni kwamba tufuate wataalamu. Tupo wataalamu wa lishe.
Sawa sawa.
Hii nimeongea kwa ujumla, lakini unaweza ukashauriwa kulingana na wewe mwenyewe ulivyo. Unataka kupunguza uzito, unataka kuongezeka uzito, unanyonyesha, ni mjamzito, kwa sababu lishe yetu inaanzia toka siku ya kwanza mimba imetungwa. Leo siku 0 ndo pale tunaanza kumtengeneza mtu. Sawa eh? Mpaka ile miaka 2, siku 1000 za mwanzo tunamtengeneza mtu. Kwa hiyo lishe inahusika kila kona, kuanzia leo, kesho, ukiwa kijana, ukiwa mzee, lishe inahusika. Na kwa sisi hapa tuna watoto hapa, kwa mfano ni vichwa vikubwa, kuna wagonjwa wa mifupa ambayo imevunjika. Kwa hiyo lishe inahusika. Na kitu cha mwisho sio kwa umuhimu, kuna sasa hivi tunasema nafanya diet. Unafanya diet, unakula asubuhi sio mayai 5, mchana sio yai 1, usiku sili, au usiku unasema nakula matunda tu. Unakula matunda aina gani? Unaweza ukawa unakula matunda yenye sukari ukazidi kuongezeka uzito, kuja kulalamika, jamani mimi nafanya diet afu sipungui. Fuata wataalamu wakushauri nini ufanye, utapungua vizuri kwa ile hali ambayo inatakiwa kitaalamu. Asante sana.
Asante sana Hadija, na tunashukuru sana kwa wewe kuwepo pamoja nasi siku ya leo. Natumaini watazamaji wetu leo tumepata kitu kizito kuhusu lishe inayofaa Na mtindo bora wa maisha. Tutakutana tena Jumanne ijayo hapa hapa MOI TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare na watumie watu wengine, kwa sababu lishe tunavyoona hapa inafanya kila kitu kuwa imara, kuwa bora, hata unavyoishi, hata utakavyoenda hospitali, hata utakavyofanya kazi, kila kitu. Kwa hiyo tunaendelea kupata mafundisho mazuri mazuri hapa MOI TV kwenye kipindi chetu cha Health Matters.